Hayupo mtu wa kusema juu yako, ufanikiwi. Hata ujue kufunga na kuomba na ukaona unajua kuweka magoti chini, hujapata mvumbuzi, ufanikiwi. Ukitaka kujua, soma kitabu kinaongea. Kila aliyefanikiwa alikutana na mtu fulani, alizungumzia habari za mambo. Yesu mwenyewe hajaja pasipo msemaji. Kulikuwa na Yohana Mbatizaji, alafu kulikuwepo na mtu mmoja anaitwa Simeoni, alikuwa ni kuhani kipindi hicho. Alizungumza habari za huyo mtu. Na nje ya hapo, sijui nikwambie au nikuache kwanza. Nataka jambo lifanyike juu ya leo, juu ya leo, juu ya leo, juu yako. Nataka Bwana afanye kitu juu yako, utoke kwenye maisha fulani, uinuke na wewe uanze kusikia sifa za Bwana. Ina maana kama Yesu angekosa msemaji leo tusingemhubiri, angekuwa si kitu. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Kwa walipozungumzia habari za yeye, hata alipokuja alikuwa anakuja kwa sababu tayari amevumbuliwa. Sasa muulize jirani yako, wewe una mvumbuzi juu ya maono ulionayo? Una mvumbuzi? Yupo atakaye kuvumbulia uondoke, utoke kwenye hali uende juu? Kuna vitu utakuwa unasumbuka navyo mpaka ukutane na mvumbuzi ndio akuondolee hicho, alafu usikie furaha. Hujampata mvumbuzi utaendelea kuteseka. Hawajataka kuitikia. Nakwambia hakuna kanuni, ni hiyo hiyo, haibadiliki, ndivyo ilivyo. Mvumbuzi akitokea manake yeye ndo anajua haka, huu ni mchanga, hii ni dhahabu. Haleluya. Huna mvumbuzi huwezi kuvaa vazi hilo. Hilo vazi lilitengenezwa na mvumbuzi. Mvumbuzi ndo amekudesign wewe, mvumbuzi. Hayupo mvumbuzi uvai nguo wewe. Ukisema nitavaa ngozi, ngozi yenyewe uvai mpaka mvumbuzi ndo ajue kwamba ngozi ni vazi. Uchani nywele kichwani bila mvumbuzi, yani mvumbuzi ndo amekutengenezea kitana. Hayupo, nywele zako zitakaa kaa ovyo ovyo. Mswaki ule unaopiga chiki chiki chiki, hamna mvumbuzi, upigi meno mswaki mpaka wepo mvumbuzi ndio akwambie hiki ni hii. Kwa hiyo anaondoa ule uchafu kwenye meno. Sema haleluya kama yanakuingia. Nimetumwa kuivumbua ndoto yako, ndoto yako, ndoto yako, maono yako. Nataka yatimie na yakamilike, ukae kwenye nafasi. Ambaye ananisikia sema amina. Hey, ambaye anaelewa sema amen. Ambaye anasema amina sema amina kweli kweli. Maana leo liko jambo atafanya Bwana Yesu.